Fresh.
It's another Wednesday kwenye Refresh ya Wasafi TV. What's good, what's good, ladies and gentlemen? Tunakutana tena kupeana zile updates, the what's going on kwenye entertainment industry. And today we got Steve RNB kwenye Refresh ya Wasafi TV. And we know una kazi mpya ambayo umeachia, ngoma inaitwa Story Yetu, lakini nikija kuchunguza ni kwamba hii ndo ngoma yako ya kwanza ambayo umeiweka kwenye YouTube channel yako. Maana yake hata hiyo account ya YouTube seems like imefunguliwa recently. Ni kitu gani ambacho kimekupa hamasa mpaka umeamua kuwa serious sasa hivi kwenye upande wa YouTube?
Kuna marekebisho kidogo. Zamani kulikuwa kuna akaunti nyingi za YouTube and all that, na watu walikuwa wanafungua account kwa kuweka video zangu and all that. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nimekuwa na liko kwenye process, nimereclaim YouTube na haki zote. Kwa hiyo nadhani akaunti yangu itarudi kuwa kawaida tu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa haviko sawa na vitu kama hivyo, na ndio maana nadhani nilipotoa hii video kwanza I wanted to show my fans kwamba kuna kitu kipya, na pia kila kitu kwenye mambo ya YouTube and all that, kama ulivyosema kwamba nimetoa ngoma lakini kuna ngoma moja. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo imenifanya ni nani. Kwa hiyo nao niko kwenye process hizo za kuweza kuweka account yangu sawa.
And by the way, big congrats kwa sababu kazi ni kali, lakini pia video ni kali, kitu ambacho kidogo kinakuwaga ni tofauti sana, especially kwa wasanii wa zamani. Inakuwaga ngumu kidogo kucope na generation ya sasa hivi ambapo tunaona video zinakuwaga kali, watu wana shoot high quality videos, stuff like that. Kwa upande wako umeweza vipi kucope kiurahisi?
Kwa sababu as always mimi napenda sana kurelax kwenye shughuli zangu, especially music. Huwa sipendagi sana kupanic kwa sababu najua kuna watu wanatoa ngoma mara kwa mara na nini na nini, lakini mimi nimekuwa kimya. So ni kurelax na kujua ni kitu gani ambacho unakihitaji na kuangalia game inataka nini, vitu kama hivyo. Yeah.
Na tunafahamu kwamba uko very familiar kwenye upande wa band kwa sababu unafanya performance nyingi sana nje ya Tanzania, huko ma Europe mawapi. Kwa hiyo I believe experience yako ni kubwa sana kwenye upande huo. Sasa ningependa pia kwa hapa Tanzania kama ungeweza kutoa ushauri wowote especially kwa upande wa band hapa Tanzania.
Nadhani issue ni moja. Bendi kwa Bongo imekuwa kidogo changamoto kwa sababu unajua pia wanamuziki wenyewe pia wa Bongo Flava hawaipi kipaumbele sana, hawashirikiani sana na wanamuziki, nadhani kitu kama hicho, kwa sababu kiukweli kimaslahi kwa kibongobongo bado nadhani watu wasanii wa Bongo Flava wanapata sana maslahi wakiwa kwenye solo artist na kufanya kama as a solo artist, lakini huku kwenye bendi kidogo kipato kinakuwa kidogo kwa hapa home. Na ndio maana sisi as in Africa band tumepata opportunity hiyo ya kuanza kwenda kufanya kazi nje, kwa sababu tunaona kidogo maslahi yani like una mtu akiwa kwenye band anafaidika kwa sababu anaenda kufanya kazi ambayo kidogo inamuingizia pesa na nini, lakini kwa hapa nyumbani kidogo imekuwa changamoto kwa sababu watu bado hawathamini kidogo, bendi zimeshuka. Na unajua mtu anapozungumzia bendi anafikiri tu ni bendi, yani ni bendi labda kama vile Twanga au kama nini, lakini ukizungumzia kama bendi kama in Africa, mtu anaweza akaweka mawazo kama ni bendi fulani hivi inapiga labda inapiga miziki fulani kama ya Twanga. Unajua kuna concept pia. Concept ya band watu bado wa Tanzania bado haijawaingia akilini sana.
Refresh.